Kitu ambacho hujawahi kukitegemea kwenye maisha kinakukuta ghafla, ili hali ulikuwa una tahadhari zote.
Tahadhari zipi ulizichukua?
Mimi wakati naolewa nilifanya prosesi zote, kupima nini, nikapata mtoto wa kwanza. Taratibu zote zikafuata, nikapata mtoto wa kwanza, tukaishi. Kuja kupata mtoto wa pili, changamoto imenikuta. Ili hali mimi sikuwa nina mtu mwingine tofauti na mume wangu. Ila niliumia sana baada ya kujigundua niko hivyo, na nilijigundua katikati ya ujauzito wa pili mwaka 2020. Kwa hiyo sikuwa na namna, na bado mwenzangu hakuonyesha kujali, japo nilikuwa nimeshaanza kumwekea dauti nyingi kutokana na message pamoja na vitu vyake. Basi nikawa tu sasa nafuata maisha yangu, lakini yeye mwenyewe akaonyesha kama vile ameogopa hana namna. Kwa kweli niwashukuru madaktari wa Kairuki hospitali, walikuwa wananitia moyo na ile kunishauri, unajitahidi, inabidi uwe na siri kidogo, usije ukapaniki, utajifungua vizuri, mtoto atakuwa salama, ila wewe unatakiwa kuhadhari. Kweli niliporudi nyumbani nikaa kama wiki moja hatusemeshani, kwa sababu ndio ilikuwa kliniki yangu ya mwanzo kwa mtoto wa pili. Hatukusemeshana kwa kweli kwa kipindi hicho wiki moja. Sasa natakiwa kurudi kwa sababu wale manesi waliniambia lazima urudi na wewe mwenzio, ni naye ndani nafanyaje? Sasa nikampa ujasiri, nikamweleza hali halisi. Hakuzungumza chochote, akaniambia sawa, tutaenda. Tukaenda tukapima pamoja, manesi wakashuhudia na yeye yuko hivyo. Basi
Yeye akawa positive.
Yes, ikawa hivyo. Lakini hiyo ni kitu ambacho alikuwa anakijua ni muda mrefu.
Kwa nini alikuwa anakijua muda mrefu?
Alikuwa anajua kuna namna ambavyo alikuwa anajificha nisimjue.
Kabla ya ndoa unasema mlipima. Baada ya ndoa mkabahatika kupata mtoto mmoja ambao ni salama.
Ndio.
Baadaye ndio ikawa hiyo changamoto.
Mtoto wa pili.
Wa pili ndio ikawa changamoto. Ina maana naye kapata maambukizi kwenye awamu ya mtoto wa pili.
Ndio. Kwa baadaye nilivyo wakati naendelea na dawa na nilikuwa naabudu kwa mtumishi fulani hivi. 2000 na katikati ya huu ujauzito akaniambia kwamba ni nabii. Akaniambia tu, mwanangu usiogope, sioni ukifa na huo ugonjwa. Nikamuuliza kivipi, akaniambia umesahau mimi ni prophet. Kwa ikabidi tu niamini hivyo. Nikatembea hivyo kutumia arabi zangu, naendelea kutumia na mwenzangu anatumia. Alafu mwaka jana sasa mwezi wa 11 ndo nakuona kwenye TV. Sasa baada ya kuona kwenye TV nikajiuliza, bwana, hiki ndicho kwa anazungumza prophet? Hii ni kitu gani? Basi sikumrudia, ila tu nikamshukuru Mungu, nikasema kama ni kusudi ni hili na anaongea yuko anamaanisha. Na anasema ulisema una watu karibia 6,000, sio 6,000, 60,000, najua kusahau, 6,000. Nimeshawahudumia na wako salama. Nimshukuru tu Mungu, nikasema na mimi nitaenda. Nimshukuru Mungu amenipa kibali mwaka huu nimeweza kuja.
Okay. Una nafasi?
Ndio.
Ukienda jikoni, nafikiri sina hakika, kinaenda katizame kama kuna tangawizi na kitunguu saumu. Kama hakuna, kanunua tangawizi na kitunguu saumu punje 14, na kuna dawa ya 49 pale, chukua kijiko kimoja, chemsha, ibakie kombe kimoja, kunywa, alafu baada ya dakika 30 njoo.